Leo katika kijiji ibada kubwa ya kuwakumbuka wafu ilikuwa inaendelea kufanyika, na huyu mama alipoweza kurusha kitu fulani katika maji aligundua kwamba miongoni mwa wafu wanaowakumbuka yupo aliye hai. Kumbuka hii ni episodi ya 6 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 5, basi hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max. Lakini wakati bidada ametokea huko kijijini kufanya upelelezi juu ya mwamba Taijan, wakati anapita njiani, si ndio akawa amepishana naye pasipo hata kumgundua. Ndani ya kituo cha polisi kuna msaala leo, kwani kuna mtoto amekuja anaulizia kwa habari ya kaka yake aliyeweza kupotea. Bidada alipouliza kakako yuko wapi, mtoto akaanza kuonesha mbwa. Basi bidada aliweza kuelewa nini mtoto alichokuwa anamaanisha, kumbe alikuwa anamaanisha mbwa. Basi akaelekea kwenda kumsaidia. Lakini huku nyumbani bana wako kujadili kwa habari ya huyo mwanamke ambaye atakwenda kushirikiana na mwamba Chaoni katika masuala ya maigizo, yani mambo ya mazingaombwe. Hasa mwamba General Choigang kama kawaida yake akaichukua ile picha na kuanza kusema kwamba mimi mwenyewe nimemhamasisha kuhakikisha kwamba anaungana na huyu mtoto mzuri, eti ataka amuache bana. Lakini katika dakika hizo hizo akawa anasikia kuna mbwa anabweka nje kidogo ya jengo lao. Walipoweza kutoka kwenda kutazama, wanagundua mbwa hakuwepo. Sasa mwamba anaingia ndani anakuta bidada yuko huku ndani anafanya mazoezi. General Choigang jamani, na mawazo, anamtazama mtoto mzuri anavyoshuka na kuinuka hivi. Da. Bidada alipoweza kumuona mwamba Chaoni basi akaongeza uchangamfu, akaanza kumwambia jamaa, njoo tushiriki basi tucheze pamoja tufanye mazoezi. Lakini mwamba alikuwa busy tu bana, fanya mazoezi peke yako, mimi nishazoea kazi yangu. Lakini wakati mwamba anaongea hayo, kuja kutazama hivi kando, anagundua kwamba mizimu wengine wote walikuwa wanacheza na huyu bidada Alice. Huyu bana bidada anaitwa Alice huyu. Lakini bidada Soha ametafuta kweli huyo mbwa na hajaweza kumpata. Bwana mdogo alikuwa na huzuni sana. Hasa bidada Soha akiwa ametoka kazini kwake, ameambatana na mwamba Isu, mtoto wa mkuu wa kituo. Walikuwa wanapita jirani kabisa na jumba la masuala ya maigizo ya maonyesho ambayo mwamba Chauni anayafanyaga. Lakini wakaweza kumuona Chauni ameambatana na kabidada fulani hivi kazuri kanaitwa Alice. Lakini mwamba Chauni alipoweza kumuona bidada ameambatana na huyu jamaa, alijikuta tu amekasirika, hata sababu ya kukasirika akawa ielewi, akawa anaondoka zake kwa hasira. Lakini bidada Soha akawa amemuita, hebu njoo urudi hapa kwanza. Bidada Soha akawa anasema kuna mtoto mmoja amepotelewa na mbwa, sasa tulikuwa tunamtafuta huyo mbwa kutokea mchana, vipi umewezapo kumuona? Mwamba akasema ndio, nilimuona wakati wa mchana, lakini sikutaka kuingilia biashara ya mambo ya watu. Bidada Alice akiwa katika gari yake akaanza kumtongoza tena mwamba Chauni. Sasa mwamba Chauni akasema kwamba wewe bana, kilichokuleta ni kazi ama kunitongoza? Akamshusha pale bidada mwamba, akatimua gari yake. Na lakini baada ya bidada kuweza kushushwa tu, ghafla akampigia simu mtu fulani akasema, Chauni inaonekana hataki kabisa kuwa upande wangu, inaonekana ni kama kuna mpango ulikuwa umepangwa kwa huyu bidada. Ile mwamba Chauni leo alikuwa anaelekea katika TV station, lakini kwa bahati mbaya akaweza kumuona yule mbwa ambaye alikuwa anatafutwa, akampotezea. Lakini mpaka anafika huko kituoni, katika kituo cha television, akashuhudia bado huyu mbwa anazidi kumfuata tu. Lakini mizimu mitatu ambayo ilibakia naye ikawa inashangaa namna ambavyo mwamba alivyo na roho ngumu, kwamba bana umuoni huyo mbwa au? Basi kwa kuwa amesemwa, akampigia bidada Soha akamwambia, bana mbwa wako anazidi kunifuata huko, si ulikuwa unamtafuta, yuko huku. Sasa show inatakiwa ianze kuanza muda si muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya bidada Alice mpaka dakika hii bado hajafika. Sasa producer akawa amekasirika, huyu bidada Alice yuko wapi na tulikuwa tumepanga wewe na Alice? Sasa bidada Soha ametimba tu hapo ndani, anamwangalia huyo mbwa wake yuko wapi, anagundua mbwa mbona hamuoni, kumbe yule mbwa bana ni nafsi, ile mbwa alishakufa kitambo tu. Sasa producer alipoweza kumuona huyu bidada ndo akasema, he, unaonaje ungecheza na huyu bidada kwa sababu huyo Alice hayupo. Sasa bidada kwa sababu naye amewahi saidiwa mara nyingi tu ikabidi kukubali bana. Mwisho wa siku bidada akiwa amevaa mavazi fulani hivi kwa ajili ya tamasha, Choigang akati anamtazama bidada akagundua kwamba katika bega lake kuna alama fulani ambayo ni ya kale sana. Na mara ghafla tu muda wa performance ukawa umeweza kuanza. Bidada alijitahidi sana Soha, alicheza kama mtu ambaye anastahili kucheza katika hilo eneo, lakini kwa sababu ya kukosa uzoefu akajikuta mpaka viatu vyake vimeanza kuanguka. Mwamba haraka sana akaenda kumwahi bidada na kumdaka. Hasa angalia jambo, mara baada ya mwamba Choigang kuweza kuiona ile alama katika kifua cha bidada, kutoka wakati huo alinyongea sana na akaanza kutembea peke yake mitaani. Hasa mwamba Chauni yuko mitaani na bidada wanarudi taratibu nyumbani, lakini walikuwa wanamtafuta sasa huyo mbwa ambaye alikuwa amemuona nyakati za mchana. Wakati wanaendelea kumtafuta wakamkuta huko katika maeneo ya parking ya magari. Sasa huyu mbwa ni kama alikuwa anambwekea bwekea, jamaa akaogopa sana mpaka akaangusha begi. Sasa bidada Soha akasema, huyo mbwa anakubwekea, si ndio? Ndio maana umeangusha begi. Sasa bidada kwa sababu yeye ni afisa wa polisi anajua taratibu na lugha za mbwa, kwamba mbwa akiwa anabweka namna hiyo maana yake huyu jamaa atakuwa amebeba kitu ambacho sio sawa. Bidada Soha alipoweza kulikagua begi la mwamba aligundua kuna vitu fulani hivi ni kama alikuwa havielewi, ikabidi kuvichukua vile vitu na moja kwa moja akaenda kuvifanyia uchunguzi, na walikuja kugundua kwamba hivi vitu ni sumu na ni hatari sana kwa mbwa, na huenda vitu hivi viliweza kutumika kwenda kumuua Yule mbwa. Asa mwamba Chauni akikumbuka vizuri anakumbuka kwamba hivyo vitu vilikuwa vimewekwa na yule bidada Alice katika begi lake, wala mwamba yeye havitumiagi hivyo vitu. Sasa huku polisi, yule mwamba Hisu ambaye ni mtoto wa mkuu wa kituo cha polisi akawa ameshtuka kwamba huyo bidada Alice sisi tumewahi kumuona na mwamba Chauni walikuwa wameshinda pamoja, basi hawa watu wana ushirikiano, kwa hiyo hata Chauni anatakiwa kukamatwa. Huwezi kuamini, Hisu aliweza kumfuata mwamba Chauni na kumwambia kwamba wewe ni suspect wa mauaji ya huyo mbwa. Mwamba Chauni akabaki anashangaa tu, yeye ndo alikuwa anaitwa kwamba awasaidie kuonyesha huyo mbwa, alafu sasa hivi yeye tena ndo anahusishwa na mauaji ya huyo mbwa. Da, jamaa alihuzunika sana. Alafu kuna kauli moja ambayo Hisu aliongea ilikuwa mbaya sana, akasema najua kwamba babu yako aliwezaga kumuua baba yake na bidada Soha, ila nakusii kuwa na mipaka sana kwa bidada. Mwamba Chauni alikasirika sana. Aliporudi nyumbani akasema kuanzia leo sitaki kabisa kushirikiana na kiki bidada Soha katika maisha yangu, sitaki hata kukiona. Mpaka mizimu mingine ikabaki na shangaa tu, mbona bosi wao ana hasira sana. Asa leo bidada Soha wakati anatembea mitaani, si ndio akaweza kumuona bidada Alice, akaanza kumfuatilia bidada Alice kila sehemu ambapo anaelekea, na akampigia simu mwamba Isu kwamba bana, niko katika eneo ambalo ninahisi kabisa inaweza ikawa na hatari, naomba msaada wa kipolisi. Asa yule bidada amesogeza tu pua yake katika kile kiwanda, hutakaa uamini, alivamiwa pale pale na akaanza kushambuliwa. Lakini katika namna ya kipekee sana ni kuna taarifa ambayo iliweza kumfikia mwamba kule Chaon, na hutakaa uamini, aliyeweza kufikisha hiyo taarifa ni ule mzimu wa mbwa. Na katika dakika za kuhesabu tu mwamba Chauni akatimba eneo la tukio. Kwanza akawasogeza wawili watatu ambao walikuwa mlangoni kwa kutumia gari lake. Baada ya hapo jamaa akaingia ndani, aliwatembezea kichapo kizito. Si unajua kwamba jamaa anaambatanaga na mizimu, kwa ile mizimu ndio yenyewe inapigana kwa niaba yake. We bwana we, hutakaa uamini, ugomvi ulichukua takribani dakika 30 hivi ndio mambo yakawa yanapoa poa hivi. Wakidhani kwamba wamemaliza mambo, kuna kikundi kingine cha majambarika wakawa wanaingia hapa ndani, wakaweza kumpiga mwamba na bonge la lungu Chaoni katika eneo la uchogo. Jamaa akawa mpaka amepiga magoti. Ghafla tu kuna mlio wa risasi ukaweza kusikika, na kumbe mwamba Isu ndo alikuwa amefika kwa wakati. Basi vibaka wote waliweza kukamatwa na wakapakiwa kwenye gari, lakini bidada akamchukua mwamba na akawa anataka kumrudisha nyumbani. Lakini jamaa akasema sijafanya haya yote kwa ajili yako, nimefanya kwa sababu ya mwamba Choigung aliniagiza nije. Lakini bidada hakujali, akasema kikubwa tu ni kwamba umetoka salama, ndio jambo la kumshukuru Mungu. Alipoweza kumfikisha mwamba nyumbani, akawa anaingia katika draw pale kutafuta dawa namna ya kuweza kumtibia jamaa, lakini akashtuka kitu fulani hivi. Ile picha ya muuaji anayemtafuta kwa muda mrefu babu yake na mwamba ilikuwepo hapa ndani. Kwanza bidada alichanganyikiwa kuweza kuiona, akaanza kujiuliza hii picha ya muuaji inafanya nini humu ndani kwa mwamba. Naye mwamba Chauni hajui kwamba bidada ameweza kuiona picha ya babu yake. Naye mwamba yuko kukumbuka tukio la babu yake kusingiziwa ishu ya mauaji, anawaza yani kweli babu yangu mimi alisingiziwa amefanya mauaji, kumbe mauaji yenyewe alikuwa ni huyu baba yake na huyu bidada. Na mwamba ili asiwe na bugu za nyingi na bidada, kesho yake akatangaza rasmi kwamba jamani, tutakwenda kuhama hapa. Mizimu yote ikabaki na shangaa, hey, tunaenda kuhama hapa tena, tunaenda kuhamaje tena hapa jamani? Lakini sekunde hizo hizo wakasikia kuna mtu alikuwa anagonga mlango. Hutakaa uamini, ni yule mama kutokea kijijini, mganga wa kienyeji. Leo alikuja mpaka huko mjini na alikuja mwamba kumletea chakula. Na yule mama wala haingiagi kabisa nyumbani kwa huyu jamaa, lakini anakarusugu kabidada fulani hivi kutokea kijijini, kana mkubali mwamba Chauni vibaya mno. Kamefika pale kanamuongelesha jamaa, jamaa na mawazo yake mengine kabisa. Hasa ishu ya mwamba Chauni kuiuza hii nyumba ilikuwa ni ishu ya serious sana tu. Basi akawa ametangazia madalali fulani na kuambia kwamba anakwenda kuliuza eneo hili. We bwana we, wateja walikuja haraka sana kwa sababu ni bonge la jumba ise. Jamaa wamefika pale ndani wakaanza sasa kusaini. Wakati wa kusaini wakakuta taa zinaanza kutikisika tikisika, mara kuna makelele makelele ya ajabu ajabu, wakashtuka wa jamaa, kuna nini humu ndani? Varangati likaendelea zito zaidi mpaka vitu vikaanza kuanguka. We bwana we, dalali alikimbia na wale wateja wake. Baada ya kukimbia dalali bana, mwamba Chauni alikasirika, akafoka sana, akajua kwa nini mnajua mimi naiuza hii nyumba. Ikabidi mwamba Chauni aweze kuwaelezea wa jamaa kwamba bidada Soha baba yake ndio alikuwa inasemekana ameweza kuliwa na babangu, lakini babangu mimi alikuwa amesingiziwa. Kwa hiyo mimi nahama, sitaki kabisa bugu za namna ambapo bidada Soha anafuatilia mambo yangu. Okay, mwamba Chogang ndo akawa ameelewa kwamba ina maana yule afande huyu ni mtoto wake bidada Soha. Basi sawa, ngoja kwanza nilihangaikie jambo hili. Na Chogang moja kwa moja akaelekea kwa yule mama mganga wa kienyeji kule kijijini, akaanza kuongea naye. Hasa walikuwa wameongea mambo mengi sana. Mwamba Chogang moja kwa moja akafunga safari kuelekea sasa kwa bidada Soha kwenda kumweleza ukweli mzima, lakini kila akijaribu kufungua mdomo wake kumwelezea bidada, anashangaa bidada hawezi kumsikia kwa sababu yeye ni nafsi na bidada ni mwili. Basi mwamba akaanza kuandika katika kompyuta. Bidada akaangalia pale kwenye kompyuta akakuta jamaa anaandika herufi moja mbili. Sasa kumbuka huyu jamaa ni wa zamani, kwa hiyo hata kutumia mitandao ya kijamii hivi na vitu vya kisasa sio mwenyeji. Baada ya kujigundua kwamba hana spidi ya kuandika, akaamua tu kuandika ndarudi tena. Mwisho wa siku jamaa akatoweka. Sasa ile amerudi nyumbani akaiambia mizimu ya kisasa kidogo, mitoto ya 2000, akasema jamani, naomba mniandikie barua fulani hii hapa. Akawa anawapa Maelekezo, lakini kadri anavyozidi kuandika anafuta, anaandika, anafuta. Wakaanza kumwambia bana, masaa 3 yamepita sasa hivi tunaandika tunafuta tu. Kesho yake Mwamba Chauni ameitwa ndani ya kituo cha polisi ili kuandika ripoti kuhusiana na uhusiano wake kati yake na bidada Alice. Basi Mwamba baada ya kuandika ripoti yake huyo akawa anatoka ndani ya kituo cha polisi, lakini hapa nje akakutana na bidada Soha, na bidada akafunguka tu kwamba nimeshajua kwamba wewe ni mjukuu wa yule mzee ambaye aliweza kumuua babangu, kwa hiyo unatakiwa uniombe msamaha kwa kosa kubwa ambalo mzee wako aliweza kulifanya. Lakini hutakaa uamini, Mwamba Chauni akasema sitowahi kuomba msamaha leo wala kesho, kwa sababu baba yako wewe ndio alikuwa amefanya kosa na sio babu yangu mimi hata kidogo. Oho, mambo mapya yameshaanza kuibuka tena. Kwa nini Mwamba amesema kwamba babake na bidada Soha ndo alifanya kosa? Tutakwenda kuyaona hayo yote katika episode ya 7 recap yetu. Nikusihi kubaki na mimi, naitwa DJ Pona, hii ni PVP Media Max.